Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana na karibu sana kwenye Kijiwe Soka. Karibu tuzungumze michezo na yako mengi sana ambayo yanaendelea kujiri kipindi hiki ambapo ligi zimesimama, inafahamika hivyo ndani ya mtaa wa Msimbazi pale ndani ya klabu ya Simba. Stori kubwa ni kujiuzulu kwa viongozi. Hali si shwari sana kwenye eneo la kiongozi ama eneo la uongozi wa klabu ya mnyama Simba Lunyas. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Mohamed bin Yusuf. Tuko mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Hapa ndiko ambako yaliko maunganiko ya mtaa wa Kaluta na mtaa wa Lumumba. Tunazungumza na wadau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusu swala zima la uongozi ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa wananchi kule kuna burudani, lakini upande mwingine huku shughuli imeshakuwa nzito sana. Ndugu yangu vipi?
Shwari, mambo vipi?
Mambo safi, mambo yanakwenda?
Mambo fresh kabisa.
Unakuita nani?
Naitwa Hassan Nzamba, ni mfanyabiashara wa eneo la Kaluta.
Bana, wewe ni shabiki wa Simba kwanza au shabiki wa Yanga?
Ya, mimi ni shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba.
Mwanachama wa Simba. Hali inayoendelea hivi sasa ya Simba kule hakujatulia, watani kule mambo yametulia kule, licha ya kwamba klabu imeweka bajeti na jiendesha, kuna hasara wameipata, lakini mambo yametulia. Huku Msimbazi hali yenu si nzuri sana, shida nini?
Ni kweli hali yetu si nzuri kwa sababu ya namna ambayo management ya Simba imetuangusha kwa miaka mitatu. So hatujawa na msimu mzuri kwa miaka mitatu, ndio maana unaona mambo yanaenda kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo of course mashabiki wa Simba hatuna raha. Hatuna raha kwa namna mambo yanavyoenda na tunatamani, unajua Simba ni timu bora sana Afrika, lakini viongozi wetu ni miongoni mwa viongozi ambao uwezo wao ni mdogo wa kuiongoza ile klabu. Kwa hiyo tunawaomba kwa uwezo wao ulipofikia wang'oke, wapishe watu wengine, kwa sababu Simba ilikuwepo kabla yao.
Yaani kiongozi gani aondoke? Mo Dewji aondoke, mwenyekiti Murtaza Mangungu ama aondoke Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Tunasemaje sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba hatuna shida na upande wa mwekezaji. Mwekezaji anatimiza wajibu wake, lakini shida yetu kubwa iko kwa upande wa mwenyekiti wetu Mangungu. Mangungu, popote ulipo, kama unanisikia, tunakuomba mzee wetu uondoke, utupishe kwenye klabu yetu, hatukutaki. Kaa pembeni, tunakuthamini kwa mchango wako ulioonyesha kwa miaka mitatu, lakini hapo ulipofikia umeshindwa. Tunaomba utupishe, tupishe, tupishe.
Yaani Mangungu amefeli wapi hasa? Kwa sababu ukiangalia bado naona viongozi ni wengi tofauti na Mangungu ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa miaka mitatu klabu ya Simba haijasajili kwanza wanachama wapya. Unajua klabu kama ya Simba, twende kwenye peji zao za Instagram, Simba ina almost wafuatiliaji labda zaidi ya milioni 5. Imagine leo hii Simba haina wanachama ambao wanafika 300,000 ambao wamejiandikisha. Hili ni swala la aibu. Kwa hiyo kwa ile mpango mkakati hasa wa uingizaji wa wanachama wapya, Mangungu amefeli, na mtaji mkubwa wa klabu yote duniani ni wanachama. Wale wanachama wakilipa ada za wanachama, klabu inaweza kujiendesha. Kwa hiyo tusingefika hata huko, tungekuwa tuna bajeti ya kutosha, lakini mzee wetu amekaa pale, hatuelewi yani yupo pale kwa yeye anasema ni mwakilishi wetu wa zile hisa 51% za wanachama, lakini tunaona ni amekaa kimya, haongei kabisa, hatupi mrejesho, hatupi tathmini ya miaka mitatu, hatuambii, hajawahi kuitisha mkutano wa wanachama.
Mangungu haongei kabisa.
Kwa hiyo tunamuomba kwa kweli, kama vile upande wa mwekezaji walivyoanza kujiuzuru, na mimi nilitegemea, kwa sababu there is no way kwamba wewe kwa miaka mitatu sawa hakuna chochote ulichokipata, utuambie mafanikio ni kibegi cha Simba, si tukuelewe? Hapana, si tunahitaji makombe, tunahitaji timu yetu imeshiriki robo finali mara nyingi, tunahitaji itoke hapo iende zaidi ikacheze finali, lakini tunaona umefeli. Kwa hiyo mzee wetu tunakuomba utupishe. Kwanza cha kwanza, kwa ili kufeli kuandikisha wanachama wapya, umefeli kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata hiyo ni sababu ya kwanza ya yeye kuondoka pale alipo.
Kuna haja pengine ndani ya kikosi cha Simba kukawa na mkutano wa dharura kwa ajili ya kuweza kutazama mustakabali mzima wa klabu ya Simba.
Of course tunahitaji mkutano wa dharura wa wanachama na mashabiki kwa ujumla, ili tuweze kuondoa hawa wazee ambao wameng'ang'ania madaraka, kwa sababu Simba ni klabu ambayo ipo hata kabla yao. Kwa hiyo tunahitaji kabisa, na tumekuwa tukiendelea na process huko kwenye mtandao wa X kuhamasisha wanachama wote kwamba tuitishe mkutano wa dharura, na ikishindikana blaza, tutaingia barabarani, kwa sababu serikali ya mama ni serikali sikivu. Tunaomba watulinde, tutaingia barabarani, tutaandamana na tutawatoa. Yaani tunasemaje, ni lazima Mangungu atoke na jopo lake, yeye pamoja na yule CPA nani, wote wote watoke. Kwanza kama kauli aliyotoa CPA ni kauli moja ya kifezuri sana. Huwezi kusema mwekezaji anatoa hela ya mchicha, huwezi kusema mwekezaji anatoa hela sijui ya boxer. Ni vitu vya aibu sana kwamba nadai. Sikiliza bro, wote tunafanya biashara. Kwenye biashara unapotoa fedha ni lazima iandikwe.
Kwa hiyo mwekezaji yuko sahihi kwa 100% kwa sababu anaona pesa anazozitoa haziendi kwenye malengo husika. Kwa hiyo tunahitaji Mangungu, huna la kutuambia wanachama na mashabiki. Mangungu tunaomba uachie madaraka, utoke. Atoke Mangungu.
Lakini wakati tunamaliza kuzungumza na wewe pia kumekuwa na changamoto kubwa sana. Hata mwenyekiti aliyepita aliyejiuzulu, Swedi Nkwabi, naye pia alikuwa kama ana nguvu hivi ya kuiendesha klabu ya Simba. Upande wa wanachama unaonekana kama una nguvu tofauti na upande wa mwekezaji ambao yuko Moi. Inawezekana ikawa ile nguvu ndo amekosa mwenyekiti, rais wa sasa, kwa maana mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Naomba nifafanue kitu kimoja. Unajua siku zote upande ambao unatoa hela lazima uwe upande ndio wewe upande wenye nguvu. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuja na maneno afu mimi nakuja na hela afu wewe uwe una nguvu, ni kitu ambacho kiwezekani. Iko hivi, narejea kuzungumza kwenye swala la wanachama. Kama Murtaza Mangungu angekuja na programu ya kuandikisha wanachama wapya na wale wanachama wakalipa almost kama ada za wanachama labda shilingi 20,000 tuseme, si ndio? 20,000 akapata angalau wanachama 200,000, si ndio? Ni almost tunazungumza kwenye B4 point something. Kwa hiyo klabu ingekuwa inaweza kujiendesha pasipo kutegemea nguvu ya yule mwekezaji, si ndio? Kwa hiyo mwekezaji pale anapotoa hela na wakati sisi upande wetu wa 51% hakuna tunachoweka, unategemea nani awe na nguvu blaza? Ni aidha mwekezaji awe na nguvu kwa sababu yeye ndo anatoa pesa. Sasa tunamuuliza Mangungu, wewe kwa miaka 3 au miaka 4 ambayo umekalia kwenye mamlaka ya Simba, kuna wanachama gani wapya uliowaandikisha au kuna programu gani umekuja mpya ambayo inakuwezesha kujua kwamba Simba anaipeleka hapa? Hana dira, hana maono, hana nini, ana sababu gani ya kuwa nani kiongozi? Hana sababu ya kuwa kiongozi kwa sababu hana vision ya aina yoyote. Kwa hiyo tunahitaji atoke, apishe watu wenye maono, waje na program ya klabu ya Simba iandikishwe wanachama wapya, aje na mbinu zingine, kwamba aje na mbinu ambazo tunaweza tukaboresha mapato yetu pasipo kumtegemea mwekezaji. Hivyo ndio tunaweza tukafika tukaenda. Aje na program ya kutuvusha sisi kutoka kwenye hatua tunazoishia za robo finali twende kwenye hatua hadi ya finali. Kwa miaka 5 au 6 tunashiriki robo finali, ni aibu kwa klabu ya Simba. Hicho ndio kichaka walichokuwa wanajifichia viongozi wa Simba. Sasa hivi mtani na yeye kashafika pale, unategemea mtani mwakani si ataenda hatua zaidi, sisi itakuwa ni aibu. Kwanza ametuferisha. Klabu ya Simba leo inakwenda kucheza shirikisho, ni kitu cha aibu. Kwa hiyo watupishe kwa hayo waliotufanyia na anguko waliotufikisha katika klabu yetu ya Simba, tunahitaji waondoke, hatuwataki.
Bana, shabiki wa Simba anasema anahitaji waondoke na hawataki. Tuko na mzee wetu hapa. Mzee, habari za wakati?
Njema hali yako bwana.
Hali yangu njema kabisa. Mara kama unacheka au ni shabiki wa upande mwingine?
Ah, ushabiki huu.
Upande wa Simba mnyama Lunyas. Anakuita nani?
Mimi naitwa Yasinisa.
Kuna kauli za kwamba Barbara Gonzalez arejee pale Msimbazi kwa sababu yeye kipindi alipokuwepo mambo yalikuwa ni ya moto kweli kweli. Mtani alikuwa ana wakati mgumu kipindi hicho. Walau unaona nafasi yake ya kurejea na try again naye apishe kwenye eneo hili la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba
Inawezekana kwa sababu wakati alipokuwepo alifanya mambo mazuri na mpaka anaondoka Simba haikuwa kwenye wakati. Nafikiri kulifanyika tu hujuma yeye aondoke ili aingie hayo makupe hayo yanayokula hela tu hayo.
au kina Murtaza.
Kula hela tu hayo. Kwa sababu mimi nakumbuka mtu mwenye maono akiona mambo yameshindikana, anachukua maamuzi kama ya mwalimu kung'atuka.
Hapo sasa hivi ndo kauli ya kujiuzulu.
Unang'atuka tu ili usiondoke na aibu. Sasa fikiria wanachama waje kwako, wateke familia au kufanyie kitu cha ajabu kwenye familia. Unang'ang'ania nini watu hawakutaki? Kwa sababu huna mapya, umefikia umefeli, achia wengine waanze moja. Sasa wewe unatuletea program za kupeleka bibi eti kibegi huko nani huko.
Mlima Kilimanjaro.
Ni kweli. Kibegi umeferi. Umeferi maisha, mawazo.
Kwa hiyo mtani akapeleka kombe.
Mwenzi anapeleka kombe, unapeleka kibegi. Kibegi cha nini sasa?
Siko cha jezi kile.
Mimi sijui kama kilikuwa cha jezi au ni kile. Rangi tu. Mtendaji mwenyewe huyo CEO sijui nani huyo. Ana kipya kipi?
Kwa hata CEO pia Imani Kajula naye aondoke.
Ana kipya kipi? Hebu niambie kipya kipi? Wewe ana kipya ndani ya miaka miti. Kuna kipya?
Sijaona.
Basi ndio hivyo.
Wewe mzee wangu unasema kwamba viongozi wa Simba ni wapi na wapi yani?
Wewe ukifika hapa wewe achia waingie wengine fanye kazi. Si umeferi miaka mitatu.
Mingi sana.
Hatukuzoea.
Kwa ili Simba itoke hapa hakuna namna mpaka wa viongozi wang'atuke.
Waingie wenye mawazo mapya na maono mapya. Hao wamefeli, wamefika mwisho, hawana jipya. Kwa hiyo unaona kuna jipya hapa?
Mzee anasema kwamba hawana jipya, yani hapa hakuna jipya, inabidi viongozi wang'atuke, waachie ngazi, waje viongozi wenye maono ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba anafanya vizuri zaidi. Tuko na Mr hapa tupige naye story pia. Kaka kwema?
Kwema, afya, Ramadhani.
Mzima kabisa. Unaitwa nani? Ramadhani, wewe shabiki wa Simba Yanga?
Mimi mnyama baba.
Mbona kama wote wanyama mlikuwa mnajadili nini kuhusiana na kinachoendelea?
Dili. Tumekutana tu watu wote wanyama hapa.
Kwa mnapiga story moja mbili tatu, nini kifanyike?
Tukingi kifanyike.
Wewe unafikiri nini kifanyike kama shabiki?
Yaani swala bro ni ile lile tu. Kina Mangungu aondoke na benchi lake. Kama Mo ameweza kuwatoa wale ambao walikuwa ni benchi lake kabakia yeye, Mangungu anashindwa kuondoka nini? Yeye ni nani kwanza katika simu?
Ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Mwenyekiti gani hamna mafanikio yoyote? Wewe si unaona Simba sasa hivi ina mafanikio gani? Sisi washabiki wa Simba sasa hivi tunateseka, tunalia, tunaumia, hatujazoea. Sisi miaka 4 mtani tulikuwa tunampeleka hivi mbio. Lakini leo yuko wapi? Mtani amefanya mambo yake, ameweza, amefanikiwa. Sisi miaka 3 hii tunaburuza. Ukiangalia viongozi hawana maono, hawana maelekezo. Sasa tunafanya nini?
Viongozi wanasema wana ngao ya jamii, wana kombe la Muungano.
Ngao ya jamii ya nini mzee? Kombe la Muungano na ngao ya jamii na nini? Sisi tunataka kombe.
Sasa si makombe mawili kwa mawili.
Hamna kombe hapo. Hayo sio makombe bana. Hayo makombe ya mchongo, makombe la ubao. Makombe gani hayo? Sisi tunataka tuinue. Kwa hiyo ni kitu kinachotakiwa ni kwamba watu wakubali kwamba wenyewe wameshafikia mwisho.
Anwali sogea.
Waache viongozi wengine waingie ambao ni kujiweza na wenye maono.
Njoo huku Anwali.
Hawa kina Mangungu kwanza ni wameshakuwa wazee.
Anwali njoo.
Wawaachie hata vijana wenye maono ambao wana uwezo wa kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa kinachotakiwa ndio hivyo.
Babra arudi naye pia.
Yaani baba akirudi ni raha. Kipindi baba yupo tumekula raha brother. So Mangungu vibaya sana.
Umecheka sana.
Sisi tumetesa sana miaka minne, hamna mtu ambaye alikuwa anatuweza hapa. Wapo sasa tulikuwa tunajua Simba kwa Mkapa atoki mtu na alikuwa atoki.
Haijalishi ni Mtanzania au ni wa nchi gani.
Wapi analiwa tu. Nkana hapa alikuja hapa ametula kule tulimla. FC Vita alikuja hapa tulimla.
National Al kapigwa mara mbili hapa.
Kapigwa hapa. Sasa hivi sisi hatuna tafuraha yoyote rafiki yangu. Sisi tunaenda kucheza shirikisho. Wewe tunamaliza ligi sisi washindi watatu. Tunaletewa wachezaji yeye, watoto wachezaji wenyewe tunaletewa ambao hawana hata nguvu. Mara tunaletewa Jobe, tunaletewa kina Freddy, wana nini sasa? Wamesajili watoto juzi juzi hapa kina Balua na kina nani na Chasambi. Mnachukua wale watoto mnawakalisha benchi. Angalia Mgunda alivyoingia juzi hapa atakuja kumalizia ligi. Kawachanganya wale watoto wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri kabisa. Kwa nini mnunue wachezaji mwaweke benchi?
Kwa shida ya uongozi pia hiyo.
Yaani ni shida na uongozi, si watu wa mchongo. Ina maana wanaenda kule wanachukua watoto wanawaweka pale. Kazi yao ni kukaa tu, kukaa tu, kukaa wanapiga hela zao. Yaani hiyo kitu haiwezekani. Waondoke. Watu wache bana, sisi safari tupate furaha.
Kwa hiyo na wewe unaona mkutano wa dharura pia unahitajika kwa ajili ya kuondoa.
Yaani mkutano ni wa umuhimu. Tena wa umuhimu, sio mkutano mmoja tu. Yaani inatakiwa mpaka ligi inaanza, mwafaka umepatikana. Kwamba tunafanya nini, Simba iko sehemu gani? Simba inaleta watu gani? Umeona bana? Ah brother, mimi ngoja niingie hapo kwanza job mara moja.
Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Poa pamoja.
Wewe ni shabiki wa Simba bwana, anasema siku hizi hawana furaha kabisa. Ndugu yangu vipi?
Yaani furaha ipo, tunateseka. Unajua utamu wa mpira, mcheze mfunge magoli muenjoy, au sio?
Kumbe na wewe Simba pia?
Lakini sasa mechi tatu mfululizo hampati hata pointi moja, hiyo ni aibu kwa mnyama, ni aibu kabisa.
Bwana hatari sana. Simba inaumiza. Ukishasikia shabiki anaanza kuongelea maumivu ya mpira basi unajua ni shabiki wa Simba huyu.
Ni kweli kabisa.
Nini kifanyike ndani ya klabu ya Simba mrudi kwenye ubora wa Simba ile ambayo watu wanaifahamu?
Hii ni message sent. Viongozi Mangungu, try again, waachie ngazi. Waachie ngazi kabisa. Manake miaka mitatu ni miaka mizuri tu ya uangalizi. Watu wanapewaga muda wa maangalizi miezi mitatu. Anaonesha kwamba huyu anaweza na atatoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Sasa wale hamna chochote.
Hakuna mabadiliko.
Hamna chochote, waachie ngazi.
Bado ni shabiki wa Simba anasema kwamba waachie ngazi. Tuko katika mtaa wa Kaluta hapa na tunazungumza lugha moja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri pia. Wadau wako wengi sana, tumalizane na ndugu yetu hapa tujue naye anasema nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Habari ya kwako?
Salama, habari yako?
Safi kabisa, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Wanakuita nani?
Naitwa Anwar Idrisa.
Anwar Idrisa, shabiki wa Simba Yanga?
Mimi Yanga.
Shabiki wa Yanga. Nimeongea na mashabiki wa Simba pale, wanaumia sana. Wanataka viongozi wa Simba wajiengue, watoke kwenye nafasi zao. Inaonekana kama Yanga hamna ushindani sana wakati huu. Nafikiri wenzako watani wafanye nini ili mrudi kwenye ushindani sawa?
Mimi nachoona, nachoshauri cha kwanza kabisa, Mangungu aite mkutano wa dharura. Mkutano wa dharura afu ndio wajipange upya kabla ligi haijaanza.
Yaani huo mkutano wa dharura na kujipanga huku watu kuondoka pale, kung'atuka.
Sasa inategemea katiba yao inasemaje. Inaweza kaita mkutano wa dharura ukamwabakiza yeye. Lakini kama atakuwa anajipanga vizuri, yeye anakuta shida. Timu sio mbovu. Isipokuwa kuna watu wa viwango vimepanda juu. Yanga na Azam viwango vyao viko juu. Kwa hiyo Simba kuna taratibu kidogo tu, akirekebisha tu mambo yanakaa vizuri.
Tatizo la Simba liko wapi? Kwenye timu, kwenye benchi la ufundi, kwenye uongozi, kwa Mo Dewji, wapi shida ipo?
Yaani hapo labda kwenye uongozi. Kwenye uongozi ndio kuna shida.
Yeah.
Kwa sababu Mangungu hana maamuzi. Mangungu yeye ameshikiliwa na tajiri. Sasa inatakiwa pale kwanza utaratibu wao wa uwekezaji haujakaa sawa. Haujanyoka. Na ndio maana matatizo yanakuwepo. Lakini kama katiba yao imenyoka vizuri, isingekuwa matatizo yote haya. Wachezaji wanakuja ni wana viwango, sio kusema ni wabovu. Sasa
Kina Michael Fred hao.
Fred mbona anacheza vizuri tu. Sasa labda ile lingine ndio sijajua hata jina lake.
Jobe yule.
Ah, hiyo sasa simjue jina, sijui Job, sijui nini. Ah, ile Fred. Mbona mechi yetu Yanga alipiga bao zuri tu.
Kwa watulie wana Simba.
Watulie tu, dawe bado hajaingia. Sasa sisi tunachotaka sisi tupo upinzani tu mzuri. Waje wajipange vizuri, watoe makando kando, tucheze mpira. Sawa. Wenyewe walibweteka na ile ngao ya hisani ile, waliotufunga ile kwa njia nani na penalty wakaona wamemaliza. Ila msimu umemalizika.
Msimu umemalizika basi.
Sasa watu wenzetu tunajipanga. Sawa, kila tuko vizuri. Sisi wanachama, mimi ni mwanachama ambaye na kadi yangu, ni mwanachama ambaye nalipia kadi yangu. Sawa. Mpaka sasa hivi Simba wenyewe ukiuliza hata wenyewe kadi hawapo. Sawa, lakini wakawa naenda mfumo wao kama mara ya mwisho Simba walifungua kadi hapa nani Equity Bank Manara. Toka kipindi kile sijaona dalili yote. Sisi tunataka upinzani uwepo. Sawa.
Yeah.
Azam sio mpinzani wangu. Sawa. Huyu jamaa mnyama ndio mpinzani wangu ambaye nikienda naye. Mimi nikimfunga mwenyewe nafurahi kabisa.
Kuliko kumfunga Azam.
Azam hata maji sinywi Azam. Lakini mnyama baba mpaka sasa hivi tano zile. Zimefika 7. Balaa tupu mwana.
Yaani unakaa kila siku ni unalala kwa amani, unaamka kwa amani.
Wewe unaona jamaa zangu hao? Wako hoi hapa hata kuongea wanashindwa. Zile tano ukikumbuka tano, wakaongezewa na mbili, biashara imeisha.
Akijumlisha
Balaa. Na mwezi wa 8 ngao jamii. Sijui bila kurekebisha.
ajipange.
Oh, balaa. Watasikia Pacome mpigaji hapo. Asikii yupo. Max Nzengeli yupo.
Mara Dube anakuja.
Hapo tayari kabla game haijaanza mfalme ana goli moja.
Mfano ndo nani huyo?
Dube. Hapo anakuja jamaa Pacome wamepigaje hapo? Hapo Mestaki yuko pale anamaliza biashara. Wepesi.
Shughuli inaisha. Bado Gwede hapo.
Bana, mimi naona waishie tu hapa hapo, tosha kabisa.
Huyo ni shabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans, naye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa mtani, akitaka mtani akae sawa, ajipange ili kuweza kuwa katika wakati mzuri. Vipi habari yako?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Unaitwa Musa.
Musa.
Wewe shabiki wa Simba Yanga?
Simba.
Shabiki wa Simba. Unafurahia sasa hivi Simba yako inavyocheza na nini?
Sifurahii sababu kiwango chetu kimeshuka, sio kama cha kilichopita miaka 4 iliyopita.
Kwa nini unafurahi? Miaka minne iliyopita ulikuwa ushaanza kushabikia Simba?
Miaka 4 iliyopita Simba ilikuwa ni vizuri sana, nilikuwa naipenda sana kupindukia, lakini sasa hivi baada ya zile tano naona kama vile Simba imepungua kiwango chake.
Wewe unatamani hata uondoke Simba au utakaa utaendelea kupambana na Simba yako?
Mimi ni Simba damu damu, siwezi nikaiacha, hata kama tukifanya vibaya, ila natumaini tutarejea kwenye kiwango chetu.
Bwana, kila laheri, mtafanya vizuri tu.
Aya, asante.
Sasa huyu ni bwana mdogo ambaye ni shabiki wa Simba pia, anasema miaka 4 iliyopita walikuwa katika kiwango bora mno, tofauti na kipindi hiki, lakini anaamini wataendelea kuwa na wakati mzuri Zaidi na zaidi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kwamba unaendelea kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kwa maana ya VOT_media kwa uzuri kabisa. Lakini pia kama unataka kupata vitu vizuri kabisa, uvae upendeze, basi fika kwa Happy Madini Mwanza. Wako Mwanza New Hotel ndiko anakopatikana. Utapata vitu vyote, cheni, hereni, saa za kike na za kiume, mawigi, viatu vya kike na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana pale kupitia happy_madini_Mwanza Instagram yao. Asante. Nyuma ya kamera ni Mohamed bin Yusuf, naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.